Shabani Yusufu Katambi, natokea shirikisho la watu wenye ulemavu wilaya ya SHIVYAWATA nikiwa mwenyekiti.
Unakuta asilimia kubwa wanasiasa sisi kwao huwa ni mtaji tu wa kisiasa, lakini mara nyingi huwa hawatusemei. Sasa tunapopata nafasi kama hizi tunapaswa kujisemea wenyewe. SMAUJATA kama mnavyosema, mko katika harakati za kutaka kupambana na huo ukosefu wa haki za binadamu ambazo zinapotea na unyanyasaji ambao unatokea. Mimi nataka kusema, ndio maana kuna mmoja alisema wangekuwepo watu hawa wa TAMISEMI tungetaka tuwaeleze, na nyinyi SMAUJATA mngesikia ili muone mnafanyaje. Sisi kama watu walemavu tusioona mpaka sasa hivi tunaweza kusema hawa wenzetu katika uchaguzi huu unaokwenda wa serikali za mitaa ambao tuko katika maandalizi, lakini tayari sisi walemavu tusioona wameshajiandaa kutunyanyasa. Mpaka sasa hivi hatujui chochote, wamejiandaa vipi, tunakwendaje kwenye uchaguzi huu. Wengine tunategemea kupiga kura kwa alama, lakini mpaka sasa hivi naamini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa zaidi ya sisi haki zetu. Sasa tunakwenda kushiriki uchaguzi ni kuweka tu majina yetu, lakini watakaochagulia ni watu wengine. Sisi tunaowachagua sio wale tulioko tunataka wachaguliwe, isipokuwa tunakwenda kuchaguliwa na watu. Kwa hiyo sisi walemavu huwa wanafika wanazungumza tu wanasiasa, walemavu walemavu, lakini ukweli hatuangalii kwa jicho la huruma na kuonekana tunathaminiwa kama sisi ni jamii ambayo tunatakiwa huu uchaguzi tutakiwa tupatiwe elimu. Tunaendaje kwenye uchaguzi? Sisi viongozi tunawaambiaje wenzetu ili washiriki uchaguzi huu? Matokeo yake sisi tunaona hata ukienda kuwahamasisha, wanahamasisha hii namba tu isomeke, lakini haki yao ya kuchagua wanaipataje? Sasa tunatafuta kila njia. Ndio maana tunasema SMAUJATA nyinyi ndio tunasema sasa hivi ndio jicho letu. Naomba hili mlichukue. Uchaguzi kesho kutwa ndio zinazinduliwa kampeni. Hizi siku chache zilizobaki, nendeni mkatutetee huu unyanyasaji ambao umeandaliwa sisi walemavu hususan tusioona. Wamejiandaa vipi kutusaidia ili wengine tuchague viongozi tunaowahitaji, kwa sababu kama viongozi mnaanza kututenga na jamii inayotuzunguka itatutenga vile vile, lakini ninyi mkionyesha kututhamini, basi mjue na jamii inayotuzunguka itatuthamini. Sasa naomba na nyinyi SMAUJATA tusiongee tu kisiasa. SMAUJATA, SMAUJATA tutaimba hapa wiki nzima. Haki yetu tunaipata wapi? Nendeni manispaa mkatutetee tusioona. Nataka yule mwenyekiti ninayemtaka ndio mtakaenda kumpigia kura, vinginevyo siende. Asante.
Naitwa Penina Ezekieli Mwita. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino manispaa, pia ni mtunza hazina Sauti ya Wanawake wenye Ulemavu. Jambo lingine wanawaambia watu, wewe unaumwa, nenda ukatafute mtu mwenye ulemavu ukatembee naye au umbake ili upone maradhi ulionayo. Je, huo sio ukatili? Kuanzia sasa tunapaza sauti kwa ndugu jamaa, marafiki, kwa marais, madiwani, pande zote. Tunasema kuanzia sasa ukatili sio jambo jema, tunakataa ukatili. Ndugu wote tupaze sauti. Usiangalie chama, usiangalie jinsia, usiangalie kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Na upande wa upigaji kura, tunaomba kama inawezekana, watu wenye ulemavu mtupatie namna ya kupiga kura. Ikiwezekana, sisi kwa sisi tutashikana, unampeleka mwenzio anaenda anapiga kura kwa mtu anayemtaka. Lakini mkisema kwamba huyu wakata hii apigie hapa, huyu wakata hii apigie hapa, mtakuwa mnatunyanyapaa, kwa sababu kura zetu zinaenda ndivyo sivyo. Waganga wa jadi, ninarudia tena, hao ndo wanaofanya mambo mabaya, hasa wakati wa uchaguzi. Wanapiga ramli chonganishi. Kiungo cha mtu hakileti utajiri, kiungo cha mtu hakileti madaraka kwa mtu. Ukisema kwamba ili ufanye hivyo ili uwe tajiri, mbona sisi ni maskini? Tunapambana kwa ajili tunavyoweza, tunaweza kuendesha maisha yetu, na wao wapambane hivyo hivyo.
Ikiwezekana waganga wa jadi au tiba asili wakusanywe, walete vyeti vyao ili visajiliwe. Ambaye hajasajiliwa akamatwe.
Jina langu naitwa Hasna Ramadhani Maige, ni katibu wa SMAUJATA Manispaa ya Shinyanga. Lengo letu kubwa la kikao hichi cha leo, kikao maalum, kikao tendaji kabisa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ni kuhamasisha amani, utulivu, ili hawa watu wenye ulemavu wapate haki zao za msingi bila kufanyiwa ukatili wa aina yoyote. Ndio maana kualika viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, viongozi wa madhehebu. Lengo na madhumuni ni kuendelea kuweka amani katika manispaa yetu ya Shinyanga. Na uchaguzi na masuala ya ukatili, kwa sababu tunaamini kabisa sehemu yenye mkusanyiko wa watu ukatili upo. Inawezekana mlemavu anatamani kuchagua mtu fulani asitendewe haki za msingi na yule ambaye aliyomchagua. Ndio maana tumesema hapana, ni vyema sasa tutoe elimu ili huyu kiongozi ambaye anatamani kwenda kuchaguliwa aweke pia watu ambao wenye lugha za alama katika kampeni ili waweze kuchaguliwa kwa amani. Maoni yetu kama SMAUJATA, ombi letu kubwa waendelee kusimama imara kutenda haki za msingi ambazo wanasiasa zote leo walizoziongea kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa.